Naam, alhamdulillah, leo tarehe 31 mwezi huu wa saba 2026, khutba ya Ijumaa iliyokuwa na waumini wengi kabisa, watu maarufu mbalimbali, lakini kadhalika ni hapa hapa Buyezi, barabara ya 12 hapa, ambao Sheikh Jamal Swaleh amebeba katika nyoyo za waumini wa Kiislamu ambao wanaopatikana hapa. Nikueleze kati ya machache haya. Masjidi hii ambayo unaiona ilikuwa inaongozwa na marhum Sheikh Yusuf Mahmud, Allah mrehemu, katika kaburi lake pamoja na wengine wote ambao waliotangulia kaburini. Hapa natamani tuseme moja kati ya machache ambayo aliweza kuyazungumza Sheikh Jamal Swaleh.
Ndiyo zama tumo ndani yake, zama hizi kuna mambo mengi tukiyaendea kivile, madhara yanakwenda kupatikana ni makubwa mno. Sio zama zile, hapana. Ninacho kitabu hapa kinaitwa Al-Atqiyau Al-Akhfiyau, ni hiki. Huyu mwanachuoni Mungu amrehemu na amlipe kheri,
Ameangazia kuweza kuzungumzia swala la ndoa ya siri. Nimemwona hapa, ninaye ndugu yangu, ni mmoja kati ya watu ambao waliopata bahati nzuri ya kudiriki hutuba hii ambayo imeongozwa na Sheikh Jamal Swaleh. Sheikh Selenyama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ameangazia Sheikh Jamal Swaleh kuhusikana na ndoa za siri, na hili mpaka aje kusema lilishadhihirika. Kwa mtazamo wako, kile ambacho ulichoweza kukielewa katika hili ili uweze kuzungumza na waumini hawa.
Kwa kweli hii hutuba ya leo ya tarehe 31 mnamo mwezi wa saba ilinigusa kwa sababu ni maisha ambayo yenye watu wengi wanayaishi hemo, alafu yanawagharimu au yanawasababishia matatizo makubwa sana. Kauli yake nzuri ambayo niliyoipenda ile ambayo aliyozungumzia, ukipanda tatizo utavuna matatizo. Huo ni ukweli mtupu ambao wenye haupingiki, kwa kuwa ndoa ya siri ina madhara mengi makubwa sana, kinyume na wewe mwenyewe, hata baadhi ya familia yako ambayo inayokufuata nyuma, kama huwezi kufanya walima kabla ya ndoa na kuweza kuwafahamisha jamii ambayo unaizunguka hemo, ikiwemo familia yako, basi ujue utavuna matatizo hapo baadaye.
Selenyama, ni nini ambacho kwa hao wanaelekea kuingia kwenye ndoa zao? Ni je, kama walitekeleze kwamba kufanya walima itakuwa ni moja kati ya suluhu ya kutangazia watu kwamba nimeoa?
Kwa usalama wao, mimi naweza nikasema kuwa ndoa ya siri haifai. Unaweza ukaoa kwa muda kama gisi shekhe alivyotuambia, kwa muda mwezi mmoja, miezi miwili, lakini ni bora kwako kwa usalama wako kwanza wewe, kinyume na kizazi chako cha baadaye, kuitangaza ndoa na kuitoa kwenye siri na kuiweka kwenye dhahiri. Wale waliokuwa ndani ya ndoa, mimi mtazamo wangu ni kuwa uzinifu hauna nafasi katika dini na sio jambo lizuri, na ile kuhofia kuoa mke wa pili kwa kuhofia mke wako wa kwanza, huyo ni udhaifu wa wewe mwanaume. Pindi uko na ruhusa katika dini, ni vyema kuongea na mke wako na uweze kumwikaza chini, umfahamishe, ikiwa kama anaweza akakengeuka akakataa, lakini wewe utatizama we na Mola wako, ruhusa ipo.
Na
Kama ruhusa ipo, kwa kumwogopa zaidi nadhani ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unaweza ukaoa, lakini kuoa siri haifai kwa kweli.
Haya ni moja kati ya maoni aliyoyazungumza mwenyewe Sheikh Selenyama, lakini sitaondoka hapa bila sijaongea na kiongozi wa masjidi hii, na yeye atupe tathmini yake pamoja na waumini ambao wamesikiliza. Selenyama, nadhani umemsikia mwenyewe katika lile ambalo amelisema. Shekhe, Mungu akubariki na atie baraka katika harakati zako na kwa kila hatua, na Mungu adumishe ndoa yako inshallah.
Amina inshallah. Amina inshallah. Nawe vile vile naona harakati zinakwenda mbali na Mwenyezi Mungu azidi kuwawekea wepesi.
Amin, amin,
Najua changamoto zipo ni nyingi.
amin ya Rabbi. Na
Allah akuhifadhini, muendelee kuipambania dini yake Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na afwan inshallah.
shukran sana. Naam, nisingeondoka hapa bila hatujapata tathmini ya kiongozi wa masjidi hii ambayo inayopatikana hapa maeneo haya ya Buyezi. Nikueleze katika moja ya watu ambao waliweza kuchukua mikoba ya marehemu Sheikh Yusuf Mahmud katika harakati zake ambazo inaelezea historia yake kwamba alifariki mwaka 2015 ambayo ikiwa ni mwishoni, ukipiga mahesabu kutoka mwaka 2015 mpaka leo mwaka 2026, takriban zaidi ya miaka 11 ndugu yetu shekhe wetu akiwa Akiwa amelazwa kaburini.
Tusimanga, achaneni nayo, siwasimangeni. Qur'ani Mungu amerahisisha ili hata mbembe ahifadhi, mshinwa ahifadhi, msenegale anahifadhi Qur'an. Anathibitisha katika Qur'an, walaqad yassarna.
Lakini matunda yake aliyoyaacha Sheikh Yusuf Mahmud bado yanazidi kuendelea na kuonekana. Kwa waumini wa msikiti wanasema maneno yao machache kwamba Allah mbariki, amtilie nuru katika kaburi lake. Na hapa ninaye mmoja kati ya watu ambao aliyechukua nafasi hiyo kwa kupishana na wengine ambao waliomtangulia baadaye. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Harakati ni nzuri na zinaelekea kuendelea. Msikiti namna unavyoboreka unapendeza na unaenda katika hadhi ya kisasa. Hutuba Ijumaa ndo tunaangazia, ambayo leo Sheikh Jamal Swaleh alikuwa mmoja kati ya wageni ambao alizungumza na waumini takriban zaidi ya 1000 wanaopatikana ndani ya masjidi hii, na sana sana aliweza kuangazia na kuweza kuonesha kwamba madhara yanayopatikana katika ndoa ya siri. Nawe ni moja kati ya waumini ambao walihudhuria hutuba hii, mtazamo wako kwa kile ambacho alichokisema?
Naam, bismillah walhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah wa baad. Baada ya kumshukuru Allah na kumsifu, kwa kweli katika siku hii ya leo kama gesi mlivyozungumzia, alitukhutubia Sheikh wetu Sheikh Jamali Swaleh Lumona, Allah azidi kumhifadhi na kumpa umri mrefu, na akawa alitupa khutba mada nzuri haswa katika jamii yetu hii ya nyumbani kuhusikana na ndoa za siri.
Amin ya Rabb.
Kwa nini watu wanatembelea ndoa za siri sana na kuonesha madhara ya ndoa za siri. Kwa kweli mtazamo wangu sawa na khutba kwanza ilikuwa nzuri na haswa ililenga maisha ambayo tunayo hivi sasa, haswa katika jamii yetu hapa nyumbani. Watu wengi katika kuwaogopa wake zao wanatumia ndoa za siri ili wafike katika kile ambacho wanahitaji, lakini wanasahau kama hii sheria ya kuoa mke wa pili ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio maana tunatoa pongezi nyingi kwa Sheikh wetu Sheikh Jamali Swaleh kuweza kuwazindua watu hiki kitu, japo mnakipenda kina madhara baadaye. Alafu isitoshi pia kuna baadhi ya ulama walikataa ndoa ya siri kuwa haikubaliki kutokana na nini, na vigezo fulani ambavyo wao waliviona kuwa vinaleta matatizo katika jamii baadaye.
Ni moja kati ya machache na maoni ambayo aliyoweza kuyazungumza. Ni si mwingi wa kusema hayo, umeyasikiliza na hutuba ulikuwa pamoja nami. Sitokuwa na mengi, ni mtangazaji wako wa Kiislamu katika nchi ya Burundi kupitia TV ya Kiislamu ni Al Huda TV Burundi. Mimi ni Hamza Mahane.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.